Utokelezea.
Na shughuli
Na shughuli zako.
Hapa ni Kivuli Art Studio. Lakini unanitag Richardson Mdibo Art. Hii place inaitwa Kivuli Art Studio. Naitwa Richardson Mdibo. Mimi ndio in charge of this place. Na kwa IG unanipata na on Richardson Mdibo Art. Kwa IG na Facebook. Facebook pia ni hivyo hivyo, Richardson Mdibo Art.
Hebu tuambie inasaidia nini aje?
Ah,
Mental health inasaidia aje?
Hiyo unaona ni a one way of make income. Mavijana si unaona, mavijana unaona sasa hivi wako busy hapo hivyo wanajitafutia riziki. So huyu kijana kwanza kufikiria ati mambo ya mihadarati si rahisi. At least ni zile initiative zinafaa zikiwa almost mitaa zote. Mavijana wakuwe busy na wata make income na itakuwa poa.
Kwa environment, hizi vitu ni fiti sana juu mimi sema pia ni therapeutic na watu iko take time yao kwanza pale kwetu wanachora, and that's why we organize vitu kama hii event ina come na waalika nyinyi kwa World Environment Day. Kuna expo, kuna art show mnaweza leta hapo muuze hapo kwa hiyo siku, angalau pia wapatie hiyo ajira. So hizo ndio njia zile mimi natumia mazingira kufanya nini? Kupromote mazingira.
Na pia wakiharibu mazingira sana hawatapata hizi vitu za kutengeneza hizi.
Hizi vitu kweli.
Na kwa kickboxing pia, kwa sports pia inasaidia sana sports. Saa zile umekuwa strong na kiakili pia umekuwa timamu pia, kila kitu uko stable, ni rahisi sana ukuwe mtu creative hivi. So hizi vitu zote tukiunganisha mental health, tukiunganisha kickboxing ama sports in general, tukiunganisha environment, inaweza tufanyisha hii kazi vizuri sana. So bro, umesema hii area ni Kivulini, iko area gani?
Kivuli Art Studio. Kivuli iko Kabiria Satellite.
Iko Kabiria Satellite.
Dagoretti South.
Yeah, so kila mtu mmeona vizuri kazi yao watu wanafanya kazi nzuri, na hii ni talanta nzuri sana iko hapa ndani. Ndio maana nasema pia wazazi tukuze talanta na ni kitu muhimu sana, na government hii maneno ya CBC mkipush zaidi watoto wetu waanzie kufanya hizi vitu wakiwa wadogo mpaka wafike umri wa watu kama hao wenye wanaifanya kwa ujuzi hivi, tutakuwa na Kenya nzuri sana na kutakuwa na tatizo. Because talent pays a lot.
Tunashukuru bro. Poa poa.
Na karibuni kama utapata time.
Kuna wapi ndo ni Wapi?
Kamuno.
Ruai, Ruai.
Ruai.
Ni soko tunataka kukutafutia.
Hey, sasa unajua sikuwa
Ulisema saa zile wewe ni digital, so kuwa tu digital.
Ushasema.
Acha hizo zako. Kuwa digital.
Okay, sasa mimi naitwa Raphael na niko kwa hiki kikundi kinaitwa Carving Group.
Roroa, roroa kuroroa bana.
Mimi ni mmoja wa kikundi ambacho kimekaa hapa kwa muda wa miaka karibu 23 hapo ama na 4 hivi. Mimi ni kwa ndani ya hiki kikundi nimemaliza karibu miaka 13, 13. So hiyo miaka 13 ndio nimefanikiwa kujua huu ujuzi wa kutengeneza mask na vitu vingine kadhaa.
So kama hii saa unaweza sema, unaweza tuelezea inaitwaje hii kitu umefanya hapa?
So hii ni mask 18 inch kwa urefu, upana inakuwa 3 inch ama 4 inch.
Na kwa pesa ni kama ngapi hii saa mtu akitaka kununua, ama mtu ananunua zikiwa ngapi, moja moja ama ikiwa kijumla?
Itadepend na huyo customer kama ni yule Maybe anataka moja kwenda kujiwekea kwa nyumba, ama kama ni yule anahitaji mingi ya kwenda kuuza masoko za nje ama
Kwa hivyo mtu akitaka, hutatuelezea bei hapa. Mtu akitaka ni lazima akuja waone, ndio pia ajue bei, juu mnaweza kuwa na bei tofauti ama kuelewana tofauti, si ndio? Hiyo ni kawaida ya biashara.
hapo sasa. Hiyo ni kawaida ya biashara
Hakuna biashara ufunguliwa usemekana ni hivi.
kabisa.
Hiyo tunaweza kuwa tumechafua na tumechoma.
So hapa unakuja tu tunabonga. Workshop ndio hii. Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tunaleta nje, sababu unaona hapa tunajua maybe kutakuwa na wageni wa kutoka nchi gani.
Yeah, hapo ni ukweli na ndio maana tukiwa hapa ni vizuri. Cause hapa unajua niko na mwenzangu hapa na deal na maneno ya mental health. Niko sure kuna watu wenye wakiwa na shida yoyote akiona vizuri hivi, unajua art ni kitu poa sana, inatibu pia ubongo na mwili. Mtu anaweza ona picture aone kitu kama art kama hii, akiangalia aone kuna vile itampunguzia mawazo na pia inamtibu, ni therapy ingine. Tukiwa na mwenzangu hapa wa environment, vitu kama hizi tukikata miti yote, tukikosa kukuza environment, there is no way tunaweza kuja kupata hata miti ya kufanya hii kazi, unaona? Na pia tuwezi kuwa na afya, na pia tukiwa tunafanya mchezo kama kickboxing ama mchezo wote sport, inatusaidia juu tunakuwa na nguvu kamili na tunakuwa pia na akili timamu, inakufanya unakuwa na afya, na ukiwa na afya ndio utaweza kufanya kazi, cause health is wealth. Without health hauwezi kuwa wealthy, si ni ukweli?
Kabisa hapo kabisa.
So bro, tumeshukuru na tutakuwa tunatembea zaidi kuona vile mnafanya hizi vitu. Juu mara mingi watu wengi tunaziona tu kwa soko, hatuzioni kwenye zinatengenezwa kwa jikoni kwenye kunapikiwa.
Kabisa hapa sasa.
Si tumezoea tunaenda Masai Market tunaziona huko, lakini sasa angalieni hizi vitu hazitoki place ingine, ni vijana wetu tu wa mtaani wanazitengeneza na wana ujuzi. Na hata wewe kijana mtaani, ukiachana na madawa ya mihadarati, ukiachana na nini, unaweza fanya vitu kama hivi na zikukeep busy. An idle mind is a devil's workshop. Na ukiwa serious na kitu unafanya utakuja kutoboa. Hata huyo hapa hivi ameweka bidii na anajitafutia, na hivyo ndivyo iko. So tunashukuru sana kuja hapa Kivulini, hapa area ya Satellite, na wanafanya kazi nzuri sana, na hata wewe mwenyewe unaweza kuja utembee na uone vile vijana wetu wana ujuzi, na pia serikali please, mwenye ana deal na maneno ya vitu kama hizi zote, sijui ni trade, huyo ni CS Moses Kuria.
Hapo tunaangalia Moses Kuria.
Moses Kuria, tembea bana, tembea mashinani, toka nje, kuja uone vitu kama hivi vijana wetu wanafanya kila mahali.
Kweli.
Usiende tu huko hivyo kwenye sijui kuna expo zile kubwa kubwa. Kuja hata hii ni expo hata zaidi, si Chinese expo, sijui nini expo. Kuja uone ya mashinani ya Kenya yenyewe. Juu si usema kila siku buy Kenya build Kenya, na tutabuy Kenya aje na tubuild Kenya aje bila kusaidia kwa huu mtindo kwa vijana wetu kujitolea, na ndio pia tuwatoe kwa vitu vingi zile mbaya mtaani. Tumeshukuru, na next time tutakuja tutajua zaidi, na najua tutaona mengi zaidi.
Kabisa.
Sawa bro,
Alright.
Safi.
sawa freshi.
Karibu.
Usifikirie sisi tunapokeanga wageni.
Iko sawa.
Haya, pana weza weka kwa market kitu haiko sawa.
Sasa hebu tuambie kuhusu hii maneno sasa, tuambie kuhusu hii maneno.
Kaa vizuri kwanza, kaa comfortable.
Nimekaa nimetulia vizuri sasa, nahisi niko sawa kabisa.
Unahisi aje huku nyuma?
Na sasa hii iko aje sasa?
Jitingishe kidogo. Jitingishe kidogo kwanza.
Nijitingishe nisikie.
Hapo.
Akuwe comfortable.
Hizi mgongo kwa hizi nini?
Nitulie hivyo nisikie iko inakuwa massage na I feel vizuri.
Very nice.
Vile tu nimesema watazamaji, hii kitu ni kitu kingine poa sana, na unaona nikiwa na mzae digital hapa hivi amenibamba hapa, ameniweka kwa kiti. Ni vitu vingi tunavionanga huko sokoni nini, zikiuzwa tu ati tunasema wadosi wenye wanazitengeneza ni sisi wenyewe. Na pia ukikalia hivi, ukinunua kama hii na ukalia hivi, unasikia mgongo ikiwa sawa, meza iko sawa hapa hivi. Na mzae mostly hii haiwezi kwa ya sitting room, hii inakuwa ya pale hivyo nje ama vipi? Mtu akiwa pale kwa shade yake nje akipumzika ama kwa
Hizi ni viti unaweza tumia nje kwa bustani ama tumie kwa varanda, mahali popote, ama chini ya mti mahali unaweza relax na marafiki. Tunaitanga hii ni king seat. Ukitaka viti mbili ama nne ama sita utapewa.
ziko. Lakini hela huwezi tuambia bei ni ngapi, hiyo nayo ni mtu ajilete hapa ndio nimuelezee.
Hapana, hapana, hizi kuko ile tunaanzia nayo, alafu mtu anakuja tu tuna discuss tena, bei itabadilika kulingana na ukubwa ama upana wa meza ama kiti, kwa sababu viti zinapishana ukubwa wake, na meza kuko ndogo ya hiyo, kuko na kubwa zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo kile mteja tataka ndicho atagharamia.
Okay.
Unaona? Na vile iko ukiangalia,
Oh.
Ah.
Ni kitu
Oh, ni portable.
unaona
Kwa hivyo hii sasa
Ala.
hizi vitu zote unakunja, ni kitu unaweza tumia ukitaka kupanda milima, unakwea mlima kwenda kuangalia maua na marafiki ama na kipenzi chako, unaweza beba tu, kila mtu na kiti yake na meza, mkunje mweke somewhere. Mkifika kwa madakika
Unaitandaza.
ka butterfly hapo
unaangalia kama hii mask hapa ikusaidie kushika. Unaona, ukiita hii nafasi imeachwa hapa ni ya kuweka kioo peke yake.
hivyo.
In case wewe unataka kioo utumie hii ground yote utaitumia. Unaona, lakini hapa hatuweki haraka haraka kwa sababu ya storage.
Na nimeona uko na picha hapa.
Yeah, na Afrika iko design nyingi.
Naona lion, naona nini zote hapo.
Kiti nacho unaweza simama kidogo. Unaona?
Kwa hivyo unaona mtu wangu, hizi ndizo zile tulikuwa tunaita ile kona aje pale iko pia
Sawa.
Lovers Corner.
Lovers Corner.
Kwa hivyo
Yeah, sasa vitu kama hizi nafaa tukiweza kutoboa tuzipeleke pale Lovers Corner, inaweza kuwa
wakati utasema ati nyumba ni ndogo, mimi nakwambia usiseme nyumba ni ndogo. Hii kiti tunaweza weka hanga hapa, wakati unataka kuitumia
bado inakuwa tena ni nini kwa ukuta.
ya inakuwa decoration.
Ni picha. Ah.
Alafu unashika mara moja
Kila kitu. Hii pia bado ni haya deko pia.
unafanya hivi, unaona kwa dakika 5 unaweza kuwa hii si umeandalia wageni wako mahali watapumzika kwa madakika. Na hizi vitu zote vile umeziona unaweza zikunja uweke kwa bag ya kitenge, ukienda picnic uweke kwa gari kidogo, unafungua kwa madakika na inakuwa unique.
Hiyo sasa.
Unaona? Hata wale wa kwenda majuu, hata kwa transport, hutasema ukinunulia Nairobi ujenge Mombasa, itakugharimu kwenda Mombasa.
Tumeshukuru sana.
Hizi vitu zote
Unasonga nazo.
Kazi rahisi.
ya
Hakuna cha kusema oh imekuwa nini. Tumeshukuru sana na tumelearn mengi, na kila mtu pia mwenye amejionea vile vitu ziko anaweza appreciate na aone talanta iko mtaani kusema kweli, na si eti kila kitu tukitaka, si uliona tu Masai Market mara wapi, na kumbe huku pia ziko jikoni kwenye tunatengenezewa.
Asante, karibu.
Na ni swali moja tu kwako kama mtu wa mazingira.
Hii inaitwa Gahinga. Ya.
Mnatumia mbao kutengeneza hizi vitu. Nyinyi kivyenyu mnapanda miti ngapi? Ku make sure ndio mbao ingine ipatikane.
Swali nzuri hiyo.
Unaona hii miti kwa hapa? Wale wanajua, wale walikuwepo hapa ikipanda, sote tulishirikiana kupanda
Na kwa saa
Kwa
hii miti.
hii
saa hii ama mliwacha
Kwa saa hii kumbuka, watu wengi Nairobi hatuna mashamba, na ile system ya serikali kuinvolve kila mtu, hizo mikakati haziko saa hizi.
mnapanda ngapi?
Wakati wa Wangari Maathai ndio upanzi wa miti ulikuwa umevuma, kila mtu ana participate.
Naweza jibu hiyo na naweza sema hivi.
Unaona
Musema kwa kizungu kila siku, don't always ask what your government can do for you every time. Always ask yourself here what you can do for your government. Tusiseme ni serikali sasa. Serikali ni sisi.
hapo hapo,
Hata sisi Wangari alienda na Wangari alituachia hii maneno kwa akili. So I think ni high time si wenyewe pia tuianze. Na hata kama mmoja wao wawili wanaweza toboa hiyo siku wakuje huko wapande miti itakuwa vizuri rahisi.
lakini nataka kuongezea, unajua lazima ujitetee kulingana na mazingira unafanyia kazi.
Hiyo ni kweli.
Hii ni town, unaelewa?
Kweli.
Na town huwezi ukapanda mti kwa shamba la mtu bila idhini yake.
Bas, hapo nimekupata.
Lakini kama hapa unaona tulikuwa na idhini ya kupanda, si tulipanda.
Ama sisi tuwa invite mpande mahali mtaeni.
Sasa kukipatikana mtu aseme kujeni tupande, tuko namba 1 kwa sababu tunajua utamu wa mti jameni.
Nimekubali. Na utamu wa mti kuwe utamu wa mti, lakini sikuwe utamu wa ule mti mwingine.
Ile mtu mwingine wewe ulize
Unaitwa mumea.
mmea isikue, ikue ya hii. Usipande hiyo mmea ingine.
Sawa. Mtu akitamani kununua kama hii siti ya kuniulizia ama waulizie, anaweza uliza mtu anaitwa Bahindi kwa 0720 126 570, 0720 126 570.
Okay. Nimekuwa na
Utauliza Bahindi, alafu mtadiscuss ikiwa ni siti mzima na carpet ya ngozi, mjadiliane bei.
Naam.
sawa.
Asante. Sawa.
Nimeshukuru sana kwa muda wako.
Shona hizi na mimi nakuja nauzia wananchi.
Okay. Oh, okay.
Sio mimi nashona, mimi ni mchonga sanamu, kazi yangu ndio anashona.
Na wewe mbona sisi hatujachukua kama hivi, mbona wewe ndio umechukua? Hebu tuelezee hapa.
Si mi ni dem na tunapenda vitu poa.
Kwa hivyo si machali tunapenda vitu mbaya.
Zimetengenezwa. Sisi tunapenda vitu zinakaa fitifiti, imetengenezwa na kitenge. Na inakaa poa. Tunaona hata karibu ni machishe.
Karibu machishe.
Karibu ni machishe.
So umeona hii kwa ya nyuma, hii inaweza kuwa hata bado ya mtoto wa shule.
Hii ni backpack ya mtoi, hata ya shule, so iko fiti. Hii ni sling bag na iko sawa na wanauza bei poa.
Na bei huwezi tuambia saa hii, si ndio?
Siwezi waambia lakini bei ni poa.
Bei ni mtu ajilete, si ndio mzai?
Bei ni kusikilizana, ni watu wawili
Ni kuongea.
Kuongea.
wanaongea.
Lakini vitu nzuri sana. So pia ni Kivulini art, tuseme tu ni Kivuli.
Kivuli, kivuli.
Kivuli Center.
Kivuli Center na art ziko mingi. Tumeona arts tofauti tofauti hapa hivi.
Watu ziko mingi, kuna wafundi wa meza, kuna wafundi wachoraji, kuko tofauti tofauti. Hapa kuna maofisi
So ni kama technical center in short.
ya.
Alafu mzae ulikuwa unatuonyesha bado hizi art.
Yeah. Unajua madam amevaa vipuli, lakini hapa kuko mahali pa kuziweka na ni Afrika, unaona?
Oh.
Na hii inafungwa hivi. Unaona?
Then inajifix. Lakini haiwezi weka pesa.
Unaona?
Pesa nayo haiwezi weka.
Pesa ukitaka utaweka, ita depend.
Utaweka tu utaiamini.
Na hii ni map ya Kenya. Unaona hii nafasi imebaki hapa.
Oh, so unaweza weka nini ya Kenya hapa, alafu ni Afrika na kwenye Kenya iko.
Hii ni map ya Kenya. Na hii ni Afrika. Unaona mahali Kenya iko.
Hii ni ujuzi.
Unaona? Sasa madam, hapa unaweza weka zile vipuri unapenda, unaziweka wakati unatoa, unafanya hivi, unaweka hapa alafu unatoa, unaweka. Na si pesa mingi vile unaona.
Nasikia ina vibrate.
Acha nifanye hivi bila kamera kuona.
Enyewe si mingi.
Sawa.
Na bado saa hizo kuna kunego. Kuna kunego ama ifiki.
Hakuna shida.
Ah.
Bei asubuhi sinajua tu.
Na hii nimependa hizi sana.
Bei lazima tuongee. Hello?
Nimezipenda sana hizi.
The wall hanging.
Nimezipenda sana.
Ya, hapo unaweza weka matunda, unaona?
Vitu smart sana. So ni ya dining vizuri sana hii.
Sawa, utanichapia.
Unaweza weka matunda na hii ni soft stone.
Oh.
Unaona?
Nichapia huyo.
Alafu tukienda Masai Market kutafuta huko bei ni mbaya sana.
Ule hajaniletea, hajanitumia.
Na tukiweza kuamua
Unajua sisi hapa ni jikoni.
Ani message tu vile ulinitumia na ya
tukuje huku, umefanya vizuri sana bana.
Hapo umekuja Riko.
Umefanya vizuri kutuleta huku bana.
Nashukuru, nashukuru.
At least kwenye jikoni iko.
Hapo kwa jikoni.
Juu
Haya, sawa.
Nashukuru.
mimi hupenda hizi vitu kwanza sana.
Ah.
Angalia sasa, acha nikuletee kubwa, angalia ili unaweza weka matunda. Uangalie vile utafanya. Unajua sisi wazee.
Cause hizi
Hii nayo nini? Ako.
ako ni kapusi kametulia.
Kana kuchungulia maji za.
Ni deko tu.
Ni deko smart. Madeko by the way huwanga poa.
Sana.
Tena sana. Ni vile tu yani watu ndio wajaijua hizi vitu. Alafu watu sema ni ya wadosi. Hakuna kitu ya mdosi. Ni kama hoteli mtu anaenda kunywa chai mahali ya wadosi. Ni vile utajiamulia na vile utajiweka itakuwa tu sawa.
Ndio hiyo sasa. Mentality, musema ni mentality.
Yeah. Hiyo mentality inakuwaga nini sana.
Na kila tufikiria vitu.
Na hii maana hakuna matata inafaa siku hizi mwache kuiandika. Kwa kuna matata mingi sana siku hizi.
Ati hii ni nini sasa hii?
Wow. Sasa hii usipofanya kwa kamera unaifanya pale nyuma aje?
Sana.
Hii yake ni ngapi pale nyuma? Vile unafanya hivi.
Nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera.
Aya, si mbaya imaina bado kuna kunego.
Mbaya.
Hapa lazima tutarudi ku
Hakuna shida. Hata unaweza enda ile ukumbusho ya kwamba ulifika hapa. Angalia uchague halafu nione kando. Tutajadiliana. Yes, ya ukumbusho kwani si siri.
Amekuja jikoni.
Hai, hiki tunaweka kwa ukuta ama?
Hii unaweka kwa kabati, unaweza wekelea vitu, uweke matunda, uweke vitu
Dining.
Ni kama tray.
unataka. Yeah.
Yeah. Hata kwa dining pale ni poa sana.
Hii nayo unaweza weka mshumaa.
Kando.
Candle.
Unaona?
Mi nataka hii ya vibuyu Kalawasana.
Hii na kwa Lovers Corner pia. Hii ni Lovers Corner ya candle hivi.
Hii.
Hii ya vibuyu ya earring. Hauna kubwa?
Oh.
Hii ya earrings.
Asina kubwa. Hii ndio niko nayo kwa saa hii. Lakini ukitaka
Unajua mimi nina mtoto msichana, sasa siwezi nunua yangu pekee.
basi si tutaongea, hii ndio tuongee sasa. Nimebahatika ni mbili kuuza kando hawa
Ndio.
Hiyo.
wanaweza kuwa unajua nao wako na wapenzi wao na kila mtu atakuja
Anaweza kusikia.
Sasa hivi sasa nasema hutu ndio vitu vya kuweka kwa kushikilia funguo na key holder,
Hii ni key.
Niko na mtoto msichana na kijana.
alafu kuna vitu kwa kuweka kwa mkono kama hiki.
Unaona nanunua hii nanunua hii. Ah, juu siwezi pelekea mmoja.
Na sasa kama hii inaendaje?
Hii sio pesa mingi, hii kuja tu
Pesa yote wanga mingi na wanga kidogo, sasa inaendaje hii?
pesa mingi hii inakuja tu kama hata ikiwa tu 150 ni sawa.
Ama hata ikiwa pinje ni sawa.
Huu ni brand au unajua do ni do.
Do ni do. Na sasa watu kama sisi juu tumetembea na wageni wenu wanatokaga na nini sasa? Hii sasa mmeiharibu ijakuwa African.
Vile yani just
Zile vitu mmepata badala ziende hivyo. Sasa hapo ndio environment inaingia. Badala wangechafua nayo, unaona wamefikiria wakafanya nayo kitu.
Na hawa mnauza pesa ngapi?
Oya.
300.
Hii ni aje hii? Hii si inaweza nini nayo? Hii si inaweza kuwa nini present yangu hii?
Inaweza kuwa, lakini kuna vile naweza acha pia hiyo ya kunini ya kusema
Hii wanga ngapi sasa hii?
hii itakuwa 250.
50.
250, 250.
Ah, hiyo basi huwezi wekea mtu leo. Sasa ukiwekea 50 kama matusi.
Hapo andika tu kwa nini.
Nasema hii hatuwezi ikakuachia kitu kidogo, ni kuumiza pia. So itabidi tutarudi hapa next time tuone vitu.
Mombasa, kuna hata wenye wanakuja kununua kupeleka huko Dubai. Karibu madam.
Na wale Waitaliano bado huo bai.
Siku hizi unajua corona imekuwa ingine.
Ama Italy. Walimea pembe.
Lakini hii si silver origin.
Hiyo ni silver.
Hapana, si origin. Hii si, unaona hii ndio silver origin. Hii si origin.
Wanatuambia ni silver.
Ai, na wewe ukakubali.
Unajua kuuliza hapa.
Na unakubali una deal nayo hapa. Au nao waache pia saa zingine.
Hao wanaitwa hizo ni za sufuria.
Naona wanataka za sufuria.
That's na
Kuna laptop. Kutoka laptop.
Sasa huku ndio kwa vitenge vitenge. Lakini vitenge nazo ni lazima zikamuku.
Tunaiweka
Hiyo
Ama vitenge pia ni wewe unatengeneza? Sasa wewe part yako ni? Oh, kuna zishona kulingana vile hao wenyewe wanataka hivyo. Oh. So si tu.
unaona sasa vile inakaa fiti.
Sasa nayo kuna saa zingine unashoot kidogo. Sasa unaenda jikoni.
Eh.
Unaenda kijani.
Lakini unaona sasa kama unaona kaa sasa vile sisi tunakuja.
Bado the same.
Sisi unakuja kwa na unatoa tu unakuweka jikoni.
Oh.
Eh.
Kwa hiyo kitu lazima
Mm.
Alafu sasa hapa wanakuja tena hao watu na pia
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm. Lazima ujue kusurvive hiyo. Mm.
Mashati kama hiyo moja ni ngapi?
Hiyo ndio sisi nzima.
Hiyo ni ya mgava.
Utu ni twa.